Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeweza kushuhudia namna ambavyo Majizo amezungumzia swala la wasanii, lakini pia swala kubwa ambalo Majizo alilizungumza, alimtaja msanii Diamond Platnumz kuwa kama mfano wa msanii ambaye amesaidia sana wasanii wengi wa hapa nchini Tanzania, lakini Majizo akaweza kumtaja msanii Harmonize kama msanii wa mfano ambaye amesaidiwa kimziki na msanii Diamond Platnumz. Tukaona msanii Harmonize hakupendezwa na hicho kitendo, akaamua kuingia katika peji yake ya Instagram kupitia Insta story na akaweza kuposti video nyingi sana akiwa anazungumza kwamba kwa sasa hivi hatamani sana kusikia mtu anasema kwamba yeye amesaidiwa na msanii Diamond Platnumz, na ukweli ambao Harmonize ameuzungumza, amedai alimlipa pesa msanii Diamond Platnumz milioni 600. Hiyo pesa inatosha kulipa fadhila zote ambazo msanii Diamond Platnumz aliweza kumfanyia. Lakini msanii Harmonize alitoa nyongo yake na alizungumza mambo ambayo msanii Diamond Platnumz alimfanyia, licha ya kwamba yeye aliondoka katika record label ya WCB na kulipa faini ya milioni 600, lakini kumbe bado msanii Diamond Platnumz aliendelea kupambana kumpoteza Harmonize kimziki. Swala la kwanza msanii Harmonize alilizungumza na kudai kwamba msanii Diamond Platnumz aliweza kumshawishi msanii wake au aliyekuwa msanii wake Anjella kuondoka katika hiyo record label ya msanii Harmonize kile kipindi, na unaweza kuona Anjella baada tu ya kuondoka katika record label ya msanii Harmonize ni kama vile mziki wake ukawa umekufa, na mpaka leo hii Anjella ana maisha magumu sana. Na Harmonize alizungumza kwa uchungu na kudai kwamba Anjella alidanganyika na msanii Diamond Platnumz na kuamua kuondoka katika record label ya Konde Gang na baadaye ameweza kupotea, na sasa hivi Anjella kazi ambayo anaifanya ni ya udalali, ni kazi ambayo inasikitisha sana, kutoka katika sanaa ya muziki kuishi maisha ya kifahari, alafu baadaye ndo kama hivi unakuwa dalali, kila mtu amemshangaa Anjella. Lakini pia kitu kingine ambacho Harmonize alikizungumzia ni kuhusiana na swala zima la msanii wake Ibra. Ukiangalia Ibra kipindi anaondoka katika record label ya msanii Harmonize, kuna mambo mengi sana yalitokea pale, na msanii Harmonize akaweza kuanika swala hilo wazi na kudai kwamba msanii Diamond Platnumz aliamua kumtafutia mwanasheria Ibra na kujaribu kumsaidia, lakini kumbe alitaka tu kumpoteza Ibra katika gemu ya muziki. Ni kama vile alifanya kumkomoa msanii Harmonize ili mradi Harmonize asiweze kupata ile fidia ambayo alitaka kumchaji Ibra, na alifanikiwa katika hilo. Na unaweza kuona namna ambavyo Harmonize amelaumu swala hili, amedai kwamba Diamond Platnumz ameshapambana sana kwa ajili ya kumharibu yeye kimziki au kumpoteza, lakini pia kuharibu record label yake ya Konde Gang. Baada ya mambo yote hayo kutokea, baada ya Harmonize kuzungumza mambo mengi sana, tuliona msanii Diamond Platnumz amekaa kimya, lakini Diamond Platnumz kwa sasa hivi muda huu ameweza kuposti ujumbe kupitia katika peji yake ya Instagram akiwa anaonesha wazi hajapendezwa na maneno ambayo msanii Harmonize ameyazungumza. Harmonize amezungumza mengi, lakini jambo ambalo limemkwaza zaidi Diamond Platnumz ni kwamba Harmonize anadai yeye record label yake ya Konde Gang imeharibiwa na msanii Diamond Platnumz. Lawama zote zimerudi tena kwa msanii Diamond. Diamond Platnumz kupitia katika peji yake ya Instagram ameweza kupost picha ya Harmonize, alafu akamweza kuandika caption. Caption hii sio ya heri, ni ya shari sana. Diamond akaweza kuandika umeyakanyaga leo mdogo wangu, yani kukaa kwangu kimya ukaona utumie kama udhaifu. Kama aliyekusema ni Majizo, kwa nini uanze kutumia jina langu? Ungemshambulia huyo huyo. Kwanza hiyo lebo uliofungua mpaka leo hii umeshawahi kufaidika nayo? Na ishu ya Ibra ndiyo mimi ndio nilimsaidia, nikiona naweza msaidia mtu nafanya kwa nafasi yangu. Anjella naye aliniomba msaada na nikamsaidia. Sasa ilikuuma nini? Kwenye hii game ya mziki huniwezi, kama niliweza kuharibu lebo yako kwa kupoteza wewe ni jambo dogo sana. Acha. Akaweza kuandika tusi sana pale, alafu akasema ukiona wanaume wametulia kitulize. Unaweza kuona huu ujumbe wa Diamond Platnumz ni ujumbe wa shari, ni ujumbe ambao ameamua kumwandikia msanii Harmonize kwa sababu Harmonize mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye hahifadhi vitu moyoni. Akiona mtu amemkwaza, basi yeye hasira zote anazimalizia mitandaoni. Amejirekodi video nyingi sana na akaposti kupitia Insta story yake. Ukipitia katika page yake Instagram unaweza ukaziona video zake ni nyingi sana, lakini Baadhi ya wadau, baadhi ya mashabiki wamedai hawajaelewa mambo ambayo mengi labda Harmonize kayazungumza, kwa sababu alikuwa anazungumza kwa Kiingereza zaidi. Tunafahamu baada tu ya Harmonize kujifunza Kiingereza na kukielewa vizuri, sasa hivi ni kama vile anatukataa Waswahili hivi, yani mara nyingi sana Harmonize anazungumza kwa lugha ya Kiingereza na wala hataki kabisa kuzungumza Kiswahili. Amechanganya Kiswahili kidogo, lakini Kiingereza kikawa kingi sana, watu wakawa hawaelewi. Wengine ambao bado basi kama vile hawajapitia masuala mazima ya elimu, basi hawamuelewi Harmonize nini ambacho amezungumza, lakini aliyozungumza ndiyo hayo. Analaumu kwamba Diamond amemharibia record label yake ya Konde Gang, amemchukulia wasanii wake, amewamfukuzia wasanii wake akina Ibra, akina Angela, wasanii hao wameondoka. Sasa hivi record label imekaa tu, haina msanii hata mmoja, hakuna msanii ambaye yupo katika hiyo record label ya Konde Gang, na msanii Harmonize ameendelea kupambania swala zima la mziki wake bila hata kushirikiana labda na wasanii wengine, lakini mpaka sasa hivi Harmonize hana mpango wa kumweka msanii katika record label yake, kwa sababu ni record label ambayo bado haijawa na msimamo mzuri kama ambavyo msanii Diamond anaendesha record label yake ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri haya maneno ambayo msanii Harmonize aliyazungumza kwamba kuna uwezekano Diamond aliweza kumharibia record label yake huenda yana ukweli ndani yake au kuna kitu gani ambacho Harmonize alikuwa akikimaanisha? Lakini Diamond katika huu ujumbe wake amekiri wazi kwamba ni kweli yeye alimharibia record label yake, au ni hasira tu amezungumza labda kwa hasira, ndio maana akaamua kuzungumza hivyo. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.